Uliponiona ninalamba kidonda cha mtu wa kansa, mbona hujawatuma polisi waje wanikamate wakanipime akili kwamba anaumwa kansa? Kwa nini mtu huyu anahatarisha maisha yake? Unaponiona nawasha jiko kuwaombea watu wa Mungu wapone kwa imani iliyowaleta hapa, unaanza kushangaa. Unaponiona naomba ndani ya maji zaidi ya masaa 8, niko ndani ya maji naomba, nakaa chini, nazama, sivuti hewa. Kwa nini usiseme pole ndugu yangu, usifanye hivyo? Lakini unapoona kwamba lile nalolifanya lina majibu kwa watu, unaanza kuuliza majibu gani haya? Wewe kuna mahala unasali, endelea kusali. Na hawa kuna mahala hapa wanasali, waache waje wasali. Maana raha ya Tanzania, mtu ana uhuru wa kuabudu ila bila kuvunja sheria za nchi. Unadhani unaweza ukakuta kuna mtu ana akili amejenga kanisa zuri namna hii? Tumewekeza vitu vikubwa sana hapa. Unaweza ukawa una akili timamu ukajenga kanisa zuri namna hii? Huwezi. Zunguka Dar es Salaam, huwezi kulipata kanisa liko designed kiasi hiki. Huwezi kulipata. Maana yake hata mtu aliye mahali hapa anajielewa. Yesu amemleta kuleta mabadiliko. Haleluya. Nani unamuona anashinda ndani ya gunia, ndani ya maji, anaombea watu? Nani umuone ambebe mtu mchafu amuingize ndani ya maji amuoshe? Nani umemwona amevaa suti ya 400,000 aingie nayo ndani ya maji? Lakini mimi naingia na suti ya 400,000 ndani ya maji na inaharibikia hapo hapo. Kuna vitu Mungu kitu akipanda ndani ya mtu kiache kifanye kazi, usiwe sababu ya kukiua. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ninyi mnatakiwa muongee. Nabii Nyakia ni mtu wa namna gani? Mimi siwezi kujiongelea. Ndio maana Yesu akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Nilianza na operation pale kitandani. Nikaletewa wakaguzi hapa, wakaja wakakagua. Wakakuta kazi inayoifanya, wengine walikuja kikazi, lakini waliondoka hapa wamepona. Wakaniuliza, una wembe? Wakasema sina. Una sindano? Sina. Una dripu? Sina. Una kisu? Sina. Unatumia nini? Viganja vya mikono. Unafanyaje? Nafanya hivi tu. Nafanya hivi tu. Ni hivyo tu. Ndio. Ni hivyo tu. Ndio. Na wanapona. Ndio. Huwachomi chochote. Ndio. Endelea na kazi ya Mungu. Leo kasikilize shuhuda za watu ambao wamepona juu ya vile vitanda pale. Yule dada tulikuwa tunabeba juu ya kitanda yule pale. Nakamua usaa yule pale, nilikuwa nakamua usaa yuko kitandani. Nakamua usaa yuko kitandani yule pale. Nyama yake, yani ngozi nzima ni nyama. Leo kapona. Kwa nini wasije wamuoje yule? Alikuwekaje kitandani mpaka ukapona? Lakini yule hospitalini ilishindikana, wakasema ni kansa. Lakini hapa Yesu amemponya, yuko hai. Lakini bado mtu huyu si mtu wa Nyakia, ni mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mtu wa Jamhuri ya Mungu. Hapa mimi serikali imeniweka kama mlinda amani na Mungu ameniweka kama mwakilishi wake. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Kwa wale mnaongea vibaya, usitukane mamba kabla hujavunja.